Kama ilivyo kawaida, klabu ya Simba hii leo wanafanya mazoezi yao kuelekea kwenye mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Coastal Union, na hapa nipo na Shomari Kapombe, beki kisiki kabisa wa klabu ya Simba, beki wa muda mrefu. Nataka kujua mengi sana kutoka kwake, kizingatiwa ni mapema kabisa kwenye uwanja huu wa Mo Simba Arena. Kapombe, inakuwaje bwana?
Ah, poa, inakuwaje?
Fresh, uko vizuri?
Ah, fresh kabisa.
Mechi ya Azam na ya Simba ambayo mlilazimishwa sare ya 2-2, pengine kwa upande wako wewe unaweza kuzungumzaje kwa ujumla, ugumu wake ulikuwa wapi hasa kwenu?
Ah, mimi naweza kusema kwamba timu zote zilijiandaa vizuri na mchezo ulikuwa mzuri, mchezo ulikuwa kimbinu zaidi. Naweza kusema kwamba ni mistake ndogo ambazo sisi kama Simba tumezifanya kiuchezaji na zimeweza kutugharimu, lakini kiujumla mechi tulicheza vizuri na tulitumia mbinu za mwalimu vizuri kuweza kuhakikisha tunaidominate mechi, tunafanya kila jitihada kuweza kupata magoli, na hata katika kipindi cha kwanza tulienda moja moja, tukarudi kipindi cha pili tuliweza kufuata maelekezo ambayo mwalimu aliweza kutupatia na ikatusababishia sisi kuweza kupata goli la pili, lakini ikaja tukafanya mistake ya kitimu na ikaweza kutugharimu kuweza kupata suluhu katika mchezo huu.
Upande wako pengine una changamoto gani ambayo ilikusumbua sana katika mchezo huu? Mpinzani wako alikuwaje kwenye namba yako?
Mimi binafsi naweza kusema kwamba sikupata usumbufu zaidi, lakini usumbufu ulikuja tu ambako mimi nilikuwa nadhani Azam au wachezaji walikuwa wanacheza katika upande wangu walikuwa wako aggressive katika tactic, kwa sababu walikuwa wanazuia ile mianya ya mimi kuweza kukimbia au kuweza kupata mipira ambayo imezoeleka mimi naipata. Kwa hiyo naweza kusema kwamba homework yao walioifanya juu yangu mimi kipindi cha kwanza ilikuwa inaleta tija, lakini baadaye mwalimu aliona hilo akabadilisha majukumu ya mimi kuweza kuyafanya.
Kwa namna ulivyoitazama ile mechi, pengine kwa uzoefu wako, mechi zako dhidi ya Azam, mechi gani ngumu ambayo ishawahi kutokea ukiacha ya juzi? Yaani kwa ujumla wake mechi zote ngumu zipi kwako ambazo ushawahi kucheza dabi za Mzizima zikakusumbua akili?
Mechi zote huwa zinakuwaga ngumu na hakuna mechi ambayo Simba imekutana na Azam ikawa mechi nyepesi, kwa sababu ni mechi zinakuwa ni ngumu, isipokuwa tu ni matokeo huwa yanaamua nani anashinda na nani amefungwa.
Sawa sawa. Shomari, tuzungumze kidogo kuhusu wewe binafsi, tutoke nje ya timu. Huenda wengi wakawa wafahamu nje ya mpira Shomari ni nani?
Nje ya mpira ni Shomari ni baba wa watoto watatu na ni mtu ambaye yuko cool, anapenda familia yake.
Okay. Hamna activity unafanya zote nje ya mpira?
Activities zipo, haziwezi kukosa, lakini hiyo inakuwa ni personal zaidi.
Ah, tunaficha kidogo. Sawa. Ni swali gani hupendi kuulizwa kwenye maisha haya ya mpira?
Swali ambayo maisha ya mpira, swali ambayo sipendi kuulizwa, kwa sababu mimi ni mchezaji na watu wanapenda kujua mimi nimetoka wapi. Naweza kusema katika mpira hakuna kitu ambacho mimi sipendi kuulizwa, japokuwa swali gumu huwa linakuja mtu anapoulizwa jana mmefungwaje. Hilo ndio swali ambalo mimi huwaga sipendi kuulizwa.
Sawa sawa.
Labda kitu gani ambacho unapenda kufanya sana ukiwa peke yako?
Kwa mimi napendaga kuangalia movie kwa sababu kuna movie ambazo zinaweza kuburudisha, zinaweza kukufanya ukarelax na nyingine zinaweza kukufundisha.
Sawa, Shomari, tangu umejiunga na Simba mpaka hivi leo kwenye position yako unaocheza, wamekuja wachezaji wengi ambao mlikuwa mnapishana namba, mnapokonyana namba na wengine wamekwisha kuondoka, lakini Shomari Kapombe bado yuko Simba mpaka ile tunavyozungumza. Nataka niambie partner ambaye aliwahi kujiunga na Simba unamuona ni mwenye uwezo mkubwa na alikuwa anakupa challenge sana kwenye kupata namba kwenye kikosi cha kwanza.
Kwanza naweza kusema kwamba kila mchezaji alokuja Simba, alojiunga Simba ni mchezaji mzuri. Hakuna ambaye ameweza kuletwa Simba katika nafasi yangu akawa mchezaji mbaya, isipokuwa kwamba Mwenyezi Mungu amempa kila mchezaji kaliba yake. Sisi wachezaji huwa hatufanani, kwa hiyo naweza kusema kwamba Mungu alichonipa mimi sicho alichompa Zana Coulibaly. Umeshanielewa? Mungu alichonipa mimi sicho alichompa Duchu. Duchu naye alichopewa sicho nilichopewa mimi, si alichopewa Kijili sicho nilichopewa mimi. Kwa hiyo Naweza kusema kwamba mwisho wa siku tunaangalia makocha wanaokuja wanahitaji kitu gani na nini wanachokihitaji. Akikaa katika mazoezi ataangalia bwana kwamba mchezaji huyu ananiofa kitu fulani na nakupa nafasi. Lakini wachezaji wote walokuja Simba katika nafasi yangu ni wachezaji wazuri na walikuwa na impact kubwa sana.
Sawa sawa. Hapo hapo hamwezi kufanana kipaji, hamwezi kufanana performance na mtindo wa uchezaji pia hamwezi kufanana. Lakini kuna ambaye ukimwangalia unamuona huyu kuna kitu ananizidi au kuna changamoto anaweza kunipa. Mimi natakiwa niongeze hiki na hiki na hiki ili nipate namba kwenye kikosi cha kwanza. Ni nani ambaye alikufikirisha hivyo?
Mimi wachezaji wote wananifikirisha. Yaani hamna mtu ambaye anifikirisha. Mimi wachezaji wote wananifikirisha kwamba kwa sababu mimi ni mtu ambaye napenda kujifunza. Hata leo hii naweza kusema kwamba mimi nakaa hapa lakini nitakaa nitawaangalia wadogo zangu kwamba Kijili anacheza hivi, Duchu anacheza hivi.
Mimi nikisajiliwa nitakufikirisha.
Umeona kwamba kuna kitu na mimi nitakuwa na lazima mimi niwaangalie. Umeelewa? Hata wewe leo hii ukisajiliwa lazima mimi utanifikirisha, nitakuangalia. Bwana jamaa mnene lakini ana speed, anapiga cross vizuri. Kwa hiyo na mimi natakiwa nijitahidi niweze kufanya hivi, niwe mwepesi na mimi nipige cross vizuri. Kwa hiyo naweza kusema kwamba mtu yeyote anayesajiliwa katika nafasi yako, cha kwanza unatakiwa pia upate nafasi ya kuweza kumsoma na kuweza kujua yeye ana strengths gani, ana udhaifu gani, ili wewe uweze kuutumia.
Labda kuna pengine mchezaji ashasajiliwa popote Simba kwenye namba yako, mkapishana pengine kauli mkashindwa kutokuelewana kwenye kikosi cha Simba?
Hakuna, hamna mtu ambaye mimi nimeweza kupishana naye. Kwanza mimi mpaka upishane na mimi ndugu yangu uweze kufanya kazi kubwa sana. Yaani mimi binafsi hata unigusaje mimi siwezi kuathirika kwa sababu najua ndo maisha jinsi yalivyo.
Kuguse kweli.
Kwa ushazoea hizo hali.
Mimi nishazoea hizo hali. Naweza kusema kwamba katika msimu uliopita watu walikuwa wananiongelea sana vibaya katika mitandao ya kijamii. Ukiangalia nikikuonyesha mimi Instagram yangu, unakuta watu walikuwa na sometimes watu tunajua binadamu jinsi walivyo wanatukana nini na nini, lakini natakiwa mwisho wa siku uje kufanya kazi u prove wrong, lakini ninachotakiwa.
Mwisho siku kitu gani ambacho kisha kufanyika na mashabiki kikakukera sana wewe?
Na mimi binafsi hamna, mashabiki wa Simba hawajawahi kufanya kitu ambacho kikanikera zaidi. Huwa vitu wanavyofanya huwa vinanifurahisha zaidi, kwa sababu wanatupa support kubwa sana sisi kama wachezaji. Hata sometime mtu unaweza ukakosea, lakini wao wakaweza kukupa support na wakakupa nguvu ya kuweza kurejea kwa nguvu na ukifanya kitu kikawa positive.
Labda vitu gani ambavyo unavifikiria kwa kichwani? Kuna ile kwamba wachezaji fulani wakikaa kwenye timu hawajai kuumia mara nini, vitu vingi muda mrefu, wachezaji wakija wanashinda namba wanaondoka, wanafanya vitu gani? Labda pengine hizo unazichukuliaje wewe kutoka kwa mashabiki?
Bro, mpira mchezo wa wazi, mpira hauchezwi chumbani. Ushanielewa? Mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona. Sasa unajua mtu anapokuja anaposema kwamba mbona mchezaji fulani aumie, huwa hakutakii mema, huwa ana roho mbaya. Ushanielewa? Yaani mtu akishaanza kusema bwana fulani mbona aumii, anacheza yeye, huyo anakuwa ana roho mbaya. Si kitu kizuri kuweza kusema mtu fulani aumie, ni kitu kibaya sana. Lakini nachoweza kusema kwamba mpira unachezwa hadharani, kila mtu anaona, na mwisho wa siku nasema makocha ndo wanaokuja huwa wanaona ni kitu gani, mtu gani anaweza kumuofa kitu fulani, anaweza kumweka.
Okay, mechi dhidi ya Yanga ya tarehe 8 mwezi Machi, pengine wewe kwako kwenye akili yako kitu gani ambacho kimekaa sana na kitegemea zaidi kukifanya siku ya tarehe 8?
Mimi kaka, mpaka sasa hivi focus yangu kwanza naweza kusema mechi ya Yanga bado haijafika. Mimi focus yangu sasa hivi na focus sana katika mechi ya Coast inayokuja, na ndo mechi muhimu zaidi kwangu mimi sasa hivi.
Wanasema kuna inakuwa na maandalizi tofauti na mechi za kawaida hii. Pengine maandalizi hayo ya tofauti yashaanza kwa ni wachezaji.
Mimi naweza kusema sisi maandalizi yetu mpaka sasa hivi tunafanya maandalizi kwa ajili ya mechi ya Coast. Yaani hicho ndo sisi ambacho tulichokiangalia sasa hivi ni mechi ya Coast ndio iliyokuwa mbele. Tukishamaliza mechi ya Coast hivyo vitu vingine vitafuata.
Kwamba Yanga haikliki hata kidogo kichwani.
Yaani ndio maana nakwambia mimi mechi yangu iliyokuwa mbele na focus sana, hata sasa hivi nikifumba macho naona Coast yani iko mbele. Kwa hiyo mimi focus yangu yote iko kwenye mechi ya Coast.
Labda Shomari Kapombe, katika dunia hii ya sasa, tangu umeanza kucheza mpira, mchezaji gani ambaye wewe unamwangalia sana duniani kote, ambao unampenda sana na kama role model wako?
Cristiano Ronaldo.
Kwa nini Ronaldo na mnacheza namba tofauti?
Cha kwanza mzee ana miaka 40. Na vitu anavyovifanya ni vitu vikubwa na ni mchezaji ambaye lifestyle yake mimi inanivutia. Ndani ya uwanja na nje ya uwanja ndio kitu ambacho huwa napenda sana kumwangalia Cristiano Ronaldo na kujifunza zaidi. Na pia kitu kingine amecheza klabu ambayo mimi naipenda ni Manchester United.
Klabu gani? Okay. Kwenye namba yako?
Kwenye namba yangu mimi na watu wengi wa kujifunza, wachezaji wengi sana wa Ulaya. Mimi napenda kuangalia kwa kujifunza, kwa kuchukulia kama role model. Naweza kusema kwamba mafubeki wengi ambao wanajulikana katika mpira wa Ulaya, mimi huwa ni mtu ambaye napenda kuangalia.
Duchu ni mchezaji ambaye yupo naye namba moja. Pengine kuna mambo gani ambayo huwa unapenda kumwambia sana mkiwa mmekaa kambini na nini ili kuhakikisha kwamba unamjenga anaendelea kwa vizuri?
Kitu ambacho si Duchu peke yake, hata Kijili huwa napenda kuambia kwamba wamefika kwenye timu ambayo ina mashabiki, mashabiki wanahitaji furaha, mashabiki wanahitaji wewe ufanye vizuri kwa muda wote. Na nyinyi ni wachezaji wadogo, lakini time ya kucheza itafika. Msipagawe na pressure ambayo iko mbeleni ikaja kukutoa kwenye ile strategy yako ambayo wewe umetoka nayo huko imekufanya ufike hapo. Kwa hiyo na nachoshukuru vijana wangu niko nao vizuri, kila mtu anapata nafasi kwa wakati wake, anaonyesha kilichokuwa chake na mwalimu anawasaidia kuweza kuwarekebisha yale makosa ambayo wanaonyesha madogo madogo, kuhakikisha nao wanakuwa vizuri zaidi.
Kwenye ligi kuu ya NBC sasa hivi pengine malengo yenu yapoje kwa sasa hivi kuhakikisha kwamba mnachukua kombe, kwa maana kwamba muda mrefu hamjachukua kwa sasa?
Binafsi sisi yani ni kujitolea katika kila mchezo uliokuwa mbele. Kwa sababu kila mchezo uliokuwa mbele unatuhitaji sisi kuweza kupata pointi 3. Kwa hiyo naweza kusema kwamba pointi 3 huwa zinatafutwa kwa kujitolea kiwanjani, na hilo ndio jukumu letu ambalo sisi naweza kusema kubwa tuliokuwa nalo kuweza kujitolea ili kuweza kushinda katika kila mchezo ambao ulikuwa mbele yetu.
Kuna namna Yanga inawatisha msimu huu?
Mimi naweza kusema kila mtu acheze pati yake. Yaani sisi tucheze mechi zetu na wao wacheze mechi zao. Alafu nadhani mwisho tutajua ni nani bingwa, nani amepoteza.
Bwana, pamoja sana.
Asante.